Wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika silsila ya vipindi vyetu Tiba na Tabibu, Nasaha za Family Doctor. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia swala muhimu sana, lifestyle modification, kubadilisha mtindo wa maisha. Magonjwa mingi sana katika enzi zetu hizi za leo zinachangiwa kwa ukubwa kutokana na namna tunavyoishi maisha yetu, ile kitu ambacho tunakiita lifestyle diseases. Magonjwa kama high blood pressure, magonjwa ya pressure, magonjwa ya sukari, obesity, yote yanachangiwa pakubwa na namna tunavyoishi maisha yetu. Na leo tutaangazia vipi tunaweza kubadili mtindo wa maisha yetu ili mwanzo kuepuka maradhi kama haya, pili kusaidia kuyatibu maradhi kama haya, kwa sababu madawa peke yake yanachangia kwa asilimia ndogo zaidi katika matibabu ya magonjwa kama haya. Kwa hivyo tukizungumza kuhusu lifestyle modification ama kubadilisha mtindo, ni mambo gani zaidi ambayo tunafaa tuangazie? Jambo la kwanza muhimu ni diet, lishe bora. Vipi tutakula vyakula vizuri ambavyo vitatusaidia sisi katika kuepuka maradhi ambayo nimeyataja hapo mwanzo, ama kusaidia kuyatibu ama kuyareverse, kuyabadili maradhi kama hayo. Kwa hivyo vyakula tunavyokula ni muhimu katika mwili wetu, na hii aspect ya chakula tutakuja kuizungumzia kwa urefu na upana katika vipindi vijavyo. Jambo la pili ambalo ni muhimu katika lifestyle modification, maisha yetu ya siku hizi zaidi tunaita ile kitu tunaita sedentary lifestyle, maisha ambayo tumekaa, hatufanyi any activities, hatufanyi mazoezi. Hapa na pale tunatumia gari kutoka chini mpaka juu, tunapanda na lift. Tukikaa kwenye sebule zetu tunatumia remote control kubadilisha kipindi kwenye TV, kubadilisha kipindi kwenye redio. Tukitaka kuwasha air condition tunapiga kwa remote control. Kwa hivyo hakuna kutembea, hakuna kumove around. Hii inasababisha lack of activities kwenye maisha yetu, na hii inachangia kukubwa katika maradhi ambayo tunayo katika siku hizi zetu za leo. Kwa hivyo tukizungumzia kuhusu physical activity ama exercise ama mazoezi, ninamaanisha nini? Ninamaanisha angalau kwa wiki nzima mtu anafaa afanye mazoezi kwa dakika 150, 150 minutes in a week. Kivipi tutasema 150 minutes in a week? Zigawanye hizo dakika 150 kwa dakika 30 30 siku 5 za wiki. Na mamangu na babangu, ndugu yangu mtazamaji, ni lazima uingie katika gym uenue vyuma ndio ufanye exercise? La hasha wakalla. Exercise ama mazoezi ambayo sisi kama madaktari tunayo washauri nyinyi watazamaji ni ile physical activity. Unaweza kuzunguka katika boma lako la nyumbani dakika 30 kwa siku. Unaweza kutoka nyumbani mpaka baharini ukawa unatembea dakika 15 kwenda, dakika 15 kurudi, umetimiza dakika 30 kwa siku. Hiyo inasaidia, itafanya moyo wako unapiga, damu yako inasambaa vizuri kwenye mwili na inachangia vikubwa katika kupunguza presha yako ya mwili, kupunguza sukari yako ya mwili. Haya yote pia tutakuja kuyazungumzia kwa kina na urefu katika vipindi vinavyokuja.
Jambo lingine ambalo ni muhimu katika kubadilisha mtindo wetu wa maisha ni uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara umekithiri katika mujtamaa wetu, na huu uvutaji wa sigara unasababisha na unachangia maradhi mingi katika mwili wetu. Kwa hivyo upunguzaji wa uvutaji wa sigara ama kuacha kuvuta sigara kunachangia pakubwa katika kutekeleza huu mbadilishaji wa mtindo wa maisha ili uweze kuishi maisha yenye afya. Na ukiwa uko na shida kujaribu kuacha kuvuta sigara, kuna programs ambazo zinaitwa smoking cessation programs. Zungumza na mtaalamu wako wa afya, njoo ututembelee ama visit your preferred health care provider akupatie kwa kina na urefu vipi anaweza kukusaidia katika kuacha uvutaji wa sigara. Jambo lingine ni unywaji wa pombe. Huku kunywa pombe, watazamaji, kunachangia pakubwa katika maradhi mingi ambayo watu wengi wanaathirika nayo katika hii wakati wetu wa sasa. Vile vile zungumza na mtaalamu wako wa afya kama unajaribu kupiga hatua katika kuacha tabia hii ya kunywa pombe na umeshindwa. Kuna programs tofauti tofauti kusaidia watu ambao wameshindwa kuacha kunywa pombe ili waweze kujisaidia kuachana na janga hili. Jambo lingine ni usingizi. Mtazamaji, usingizi ni dawa kivyake. Kama uko na shida ya kupata usingizi ama hulali vizuri, tafadhali njoo tukupatie nasaha ama zungumza na preferred healthcare provider wako ili angalie ni namna gani atakupatia suluhisho juu ya usingizi. Kwa mukhtasar, mtazamaji, lifestyle modification, angazia lishe bora, angazia mazoezi, angazia uvutaji wa sigara, angazia unywaji wa pombe, angazia usingizi wako. Tukibadilisha mtindo huu, basi tutapiga hatua kubwa katika kupunguza athari ya magonjwa ambayo watu wengi wanaathirika nayo katika zama hizi zetu za leo. Nasaha yangu kwangu mimi Family Doctor, kwenu nyinyi watazamaji, tubadilisheni mtindo wa maisha yetu ili tuweze kuishi maisha bora yenye afya. Shukran sana watazamaji wangu, na vile vile ningependa kuwanasihi, tunataka feedback kutoka kwenu. Tuulizeni maswali kwenye mitandao ya jamii, social media. Tupatieni feedback zenu, mnataka tuangazie maswala gani muhimu katika vipindi vinavyokuja. Kwa majina naitwa Dr. Alamin Suleiman, consultant family physician au ukitaka family doctor, Ruby Family Care Clinic, Malindi. Shukran.